أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان. أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم. فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، وأشهد أن ما جاء به محمد هو الحق من عند الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وانشر علينا رحمتك يا رب العالمين، واهدنا إلى الحق وإلى الصراط المستقيم يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah mtukufu na kumtakia wingi wa rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad pamoja na ali zake na masahaba wake na kila aliongoka kuongofu wake mpaka siku ya malipo. Kwa taufiki ya Allah mtukufu tunaendelea na darsa zetu za itikadi, darsa tunazochukua katika kitabu la I'tiqadu fil Islam, itikadi katika Uislamu, nao ni uandishi wa mwanachuoni la Allama Ash-Shahid Abul Hasan Sufyan ibn Muhammad ar-Rashidi rahimahullahu ta'ala wa radhi anhu. Na leo tuko katika darsa nambari 34 yenye anwani at-tariqu alladhi yahsulu minhu ilmu alwalayati au albaraa, njia ambayo yahsulu minhu, inapatikana kwa njia hiyo, ilmu alwalayati, inapatikana elimu ya kujua walaya wapi pahala pake, au albaraa, au baraa wapi pahala pake. Tulieleza katika darsa zilizopita nini maana ya walaya na nini maana ya baraa, kwamba alwalaya maana yake hubbu muti'in liajli ta'atihi au mahabbatu muti'in liajli ta'atihi, ni kumpenda mtiifu kwa sababu ya utiifu wake, si kwa rangi yake wala kabila yake wala utaifa wake wala mali yake wala sura yake wala cheo chake, basi kwa sababu ya uchamungu wake akastahiki walaya. Na baraa bughdhu asin liajli isyanihi, ni kumchukia fasiq kwa sababu ya uasi wake, si kwa sababu ya rangi yake wala sura yake wala kabila yake wala utaifa wake wala mali yake wala cheo chake, basi kwa sababu ya uasi wake yote itakayekuwa. Na napenda hapa kidogo kuleta maneno ya samahati Sheikh Ahmed bin Hamid al-Khalili hafidhahullah wa nafa'ana biilmi, alipokuwa anaelezea aya inayosema walakinna Allaha habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyana, lakini Allah mtukufu ameipendezesha kwenu imani na akaipamba ndani ya nyoyo zenu na akachukizisha kwenu ukafiri na ufasiki na uasi.
Ulaika humur rashiduna, hao ndio waliofanikiwa, hao ndio walioongoka. Akasema Samati Sheikh, hadha huwa rushdu, huku ndiko kuongoka. Haithu hasara rashidina, kwani Allah mtukufu ameainisha wale ambao wameongoka katika kundi la watu wa aina hii, minan nasi, biqaulihi, kwa neno lake, ulaika humur rashiduna, hao ndio walioongoka. Walaisa minal maqbuli, na haikubaliki aqlan, kiakili, wala shar'an, wala kisheria, an yakraha ahadun alkufra, kwamba mtu achukie ukafiri, walfusuqa, na ufasiki, walisyana, na uwasi. Thumma la yakrahu alkuffara walfusaqa walusata, kisha akawa yeye hawachukii makafiri na mafasiki na maasi. Hawachukii makafiri na mafasiki na waasi. Fa inna karahata alfi'li taqtadi karahata fa'ilihi, kwani hakika kuchukia kitendo kuna dhamini kumchukia mtendaji wake. Wa hubbahu, na kukipenda kitendo, yaktadhi hubba fa'ilihi, kuna dhamini vile vile kumpenda mtendaji wake. Faadamu karahati haula, basi kutowachukia hawa mafasiki, tani maana yake adama karahati ma yasduru minhum, ni kutoyachukia yale ambayo yanapatikana kwao, minal kufri, katika ukafiri, walfusuqi, na ufasiki, walisyani, na uasi. Wa hadha yatanafa maa rushdi wal iman, na hilo halikubaliani na uongofu na imani. Allah mtukufu kwenye kitabu chake anatuambia kama ilivyo katika surat Al-Maida, Suratul Maida kama sikosei, anatuambia Allah mtukufu, lu'ina alladhina kafaru min bani Israila, wamelaaniwa, walilaaniwa wale waliokufuru katika Bani Israil. Bani Israil, ndugu zangu Waislamu, ni watoto wa mitume. Israil ni Yaqubu alayhi salam, hawa ni watoto wake. Yaqubu alayhi salam ni mwana wa Ishaq mtume, na Ishaqa ni mwana wa Ibrahim baba wa mitume. Hawa watoto wao Bani Israili wamelaaniwa. Kwani wamelaaniwa? Dhalika bima asau, hayo lu'ina alladhina kafaru min bani Israila, wamelaaniwa, walilaaniwa wale waliokufuru katika Bani Israil, ala lisani Dauda wa Isa bin Maryam, kwa ulimi wa Daudi na Isa bin Maryam. Dhalika bima asau wa kanu ya'tadun, hayo ni kwa sababu ya kuasi kwao na walikuwa wakifanya uadui. Vipi hali yao? Kanu, walikuwa wao, la yatanahawna an munkarin faaluhu, hawakatazani katika uovu wanaofanya. La bi'sa ma kanu yafalun, ubaya ulioje walikuwa wakiufanya huo wa kutokatazana katika maasi. Ubaya ulioje walikuwa wakiufanya. Ni upi walikuwa wakiufanya? Kutokatazana katika maasi. Tara kathira minhum, utaona wengi miongoni mwao, yatawallauna alladhina kafaru, wanawapenda wale waliokufuru. Labiisa ma qaddamat lahum anfusuhum, ubaya ulioje uliotangulizwa na nafsi zao. Ansakhita Allahu alaihim, basi Allah mtukufu akawakasirikia hao. Wa fil adhabi, na katika adhabu, hum khaliduna, wao ni wenye kubakia milele. Walau kanu, na lau kwamba wao wangalikuwa, yu'minuna billahi, wanamwamini Allah, wan nabii, na nabii, Wama unzila ilayhi, na yaliyoteremshwa kwake, mattakhadhuhum awliyaa, wasingeliwafanya hao kuwa ni vipenzi. Walakinna kathira minhum fasiquna, lakini wengi miongoni mwao ni mafasik. Kutokana hapa ndugu zangu Waislamu, ikaja riwaya yenye kusema man ahabba lillahi, yule ambaye atapenda kwa ajili ya Allah mtukufu, wa abghadha lillahi, na akachukia kwa ajili ya Allah mtukufu, wa a'ta lillahi, na akatoa katika mali yake kwa ajili ya Allah mtukufu, wa manaa lillahi, na akazuia mali yake kwa ajili ya Allah mtukufu, faqad istakmala al-imana, huyo ndiye ambaye imani imekamilika kwake, huyo amekamilisha imani huyo. Ndugu zangu Waislamu, baada ya hayo machache, Sheikh anatuambia wa tariqul ilmi, na njia ya ujuzi, njia ya elimu ya kujua baraa, njia ya elimu ya kujua baraa, iqraru lfa'ili bifi'lihi, ni kukiri mtendaji kwa kitendo chake cha baraa, kukiri fasiki kwa ufasiki wake. Inna Allah la yuhibbu Allahu jahara bisui min alqawli illa man dhulim, hapendi Allah mtukufu kudhihirisha ubaya kwa maneno isipokuwa aliyodhulumiwa. Anapeleka malalamiko yake kwa wahusika katika kwa kadhi katika dhulma iliyompata. Lakini mtu akifanya kosa tena akaja akajitangaza, huyo anajiwekea baraa mbele ya waumini, sawa eh? Au shahadatu adlaini, au ushahidi wa waadilifu wawili. Yubasirani albaraa, mashahidi hao wawili waadilifu wawe na sifa. Sifa gani? Kwamba wao ni wenye kujua vizuri elimu ya baraa. Au yashhadani, au washuhudie, anna raainahu yafalu kadha, sisi tumemuona huyu anafanya kitu hichi. Basi tena wenye kufahamu kwamba kitu kile kinalazimisha baraa watachukua ushahidi wao. Lakini ushahidi huu na sharti, ndugu zangu Waislamu, fi ghairi zina, usije ukawa katika kosa la uzinifu. Kosa la uzinifu ushahidi wa mashahidi wawili haukubaliki, sawa? Fi ghairi zina, usije ukawa katika kosa la uzinifu. Wa fi zina arba'atu udulin, na katika kosa la uzinifu lazima wapatikane waadilifu wanne. Tena ushahidi wao ni ushahidi wa kushuhudia hasa kitendo chenyewe kufanyika, kushuhudia hasa nchi katika kinu, sawa. Fa in shahida ithnani, ikiwa watashuhudia wawili, au thalathatun, au watatu, fahum qadhafatun, hao ni walengaji kosa la uzinifu kwa wasiostahiki, hata kama ni wakweli, hata kama ni wakweli baina yao na Allah mtukufu, kitendo kweli kilifanyika na wao wakaona, lakini madamu idadi haijatimia hawana haki ya kutangaza, hawana haki ya kushuhudia. Baraa inawalazimikia baina yao na Allah mtukufu katika nafsi zao tu, sawa. Yubra'u minhum, basi wakija wakifanya hivyo hawajatimia idadi yao wanne, wao watawekewa baraa, wataingizwa wao katika baraa kwa sababu hawajatimiza idadi. Au ayan, au kuona kwa macho yako, bi an tuayinahu yafalu, kwa kumuona mja anafanya tendo hili ovu asi linalostahiki baraa kabira min alkabair, kosa kubwa miongoni mwa makosa makubwa. Fa in alimtahu mujiban, basi ukilijua kwamba hili linastahikisha baraa hili, wa illa saalta anhu lulama, na kama limekupa utata hulijui hukumu yake, basi unauliza kwa wanavyuoni. Wa amilta bihaqi ma aftauka, na utafanyia kazi haki ya yale ambayo watakujibu ndani yake. Au shuhuratun sadiqa, au umashuhuri wa kweli, umashuhuri wa kweli, salimatun min alqadhfi wad-da'wa. Umashuhuri huo umesalimika na vitu viwili. Cha kwanza Alqadhf, utupaji, ulengaji wa kosa la uzinifu, au da'wa, au madai yasiyokuwa na dalili. Wa fil walayati, na katika walaya, kumpenda mja, athalathatu alawakhir, njia zake ni tatu za mwisho. Ni zipi tatu za mwisho? Ya kwanza, kushuhudiwa mja na waadilifu wawili. Ya pili, kwa kumuona mwenyewe unamjua. Ya tatu, shuhura sadiqa, umashuhuri uliokuwa ni wa kweli kuhusiana na mja yule kwamba kweli ni mcha Mungu. Ya kwanza haizingatiwi katika walaya. Mtu akaja akijisifu, bana mimi nasali sana, mimi nafunga, mimi nafanya kadha kadha, la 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 la, haikubaliki, kwa sababu shahada tu nafsi ni shahada ya kuifaa nafsi. Ushahidi huo utaelezwa na wengine. Waqul i'malu, nasema fanyeni, fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, Allah mtukufu ataona matendo yenu na mtume wake na waumini pia wataona. Kaona itakuwa haikubaliki katika walaya isipokuwa njia ngapi? Njia tatu tu za mwisho. Ya kwanza ya kukiri haikubaliki. Na ndugu zangu Waislamu, leo tusimame hapa katika darasa yetu hii ya leo, at-tariqu alladhi yahsulu minhu ilmu alwalayatu albaraa. Na katika mlango huu itabakia darasa moja inayokuja katika unwani la yasau jahlu alwalayati walbaraati ba'da alhujjati biidhnillahi ta'ala, mpaka mara nyingine. Hadha billahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.